Mbona unakuwa hivyo lakini mume wangu?
Umenikwaza. Amenikwaza. Sijapenda kwa kweli, nimeumia. Mke wangu, chukua maji, soda kwenye friji na hawa dagaa ongeza na ukwapo wote uje nao chumbani. Hakikisha umebeba sufuria lile lingine na ile dagaa wote njoo nao chumbani. Twende mke wangu. Kwa heri shemeji. Mke wangu, hebu ona. Sasa mbona haya maji yamekoma kuhamia mke wangu? Mwenyezi Mungu na mambo ya ajabu kweli.
Wacha nahisi.
Sasa kwani mke wangu wewe kuongea na mimi unaniomba? Wewe unanishika tu mkono. Kinasa mume wangu, twende tukaongee. Tunakaa tunaanza kuzungumza. Haya nisimulie, kuna shida gani? Mwambie mke wangu mzuri. Nyonga laini mkalia ini. Niambie. Kuna shida gani mke wangu? Kuna wageni wengine wanataka kuwaleta? Hebu niambie anakuja nani? Maana wale ndugu zako nimewapiga matukio, nimewapiga matukio, nimewapiga matukio. Nikawaona wamesarenda wenyewe wakakuomba kanauli shwa kwao. Kanakuja kageni kananda na kengine ili nijiandae kwa matukio. Sasa hivi nitabadilisha tekniki. Leo. Ah, na kwa inapa kama makoro nikakukaya nene lulu. Mbadilishe tekniki. Huyu nakuingia kiki, uingiza kiki. Oya. Kama misomisonto tu. Tuendelee. Niambie.
Hivi ni kwa nini mume wangu umekuwa na roho mbaya sana? Kwa nini mume wangu umekuwa na choyo, yaani una hila ya kupitiliza? Ni kwa nini?
Mke wangu, mimi nina choyo. Mke wangu, mimi nina roho mbaya mke wangu. Yaani ndugu zako wale nimewahendo. Si nimewahendo vizuri wale ndugu zako, yule dada yako, yule ponge ponge yule alikuja vile. Si alikuja mwembamba yule, alikuja na tako yule. Kaja yuko flat yule, alikuwa hana tako tumbo, sasa hivi kaondoka ana T tatu, ziwa, tumbo na katako kwa mbali. Mwangalie yule cheupe, alikuja mweupe yule. Kuna siku nimemkuta anatumia losheni yako, hiyo sikukwambia mke wangu, ndio nakwambia ili ujue kwa mimi ni msiri. Nilimkuta anatumia losheni yako, nikakwambia marufuku kutumia losheni ya mke wangu. Mbavu. Akatoka chumbani kale. Nikamwambia usitumie tena. So unaona kametoka hapa kameshanawiri. Watu wakiona hii rangi hii wanajua ni rangi yako original. Mimi najua kwenu wote ni weusi. Si ndio? Wewe sikilizia tu milio za hivi. Tukute tu kanafika tu huko kanadakwa na wachumba na kijijini walivyo washamba. Kama mtu kametoka hata na vile kakifika kule kwenu kanaanza kubadilisha Kiswahili. Badala kaongea kile Kiswahili kalichokuja nacho utasikia tu namba kaka. Yaani mimi nimetoka Dar es Salaam sijui nini. Anataka filimba mpaka basi.
Hivi ni nani mume wangu alikuwa anakupangia kula humu ndani?
Yaani mimi nyumbani kwangu sasa mtu alipangie kula ndani kwangu. Hapa ni ndani kwangu mimi ndo najinoma mwenyewe na kula ninavyotaka. Na mke kangu. Na sasa hivi mke wangu wale wasingekuwepo, maana niliona ulivyobadilisha system ya hapa ndani ukaona leta masamaki mengi, nyama. Tungekuwa tunakula mimi na wewe tu peke yetu. Hebu assume tu, yani vuta picha. Ungelikuwaje sasa hivi?
Nikwambie tu, tabia yako imenichosha. Nachukizwa na tabia zako.
Hata mke wangu. Sasa mbona kama unachukizwa hujaniambia mapema? Unanichukia, tabia yangu inakukera na husemi kwa nini sasa?
Tena nakuomba ubadilike Kinasa mume wangu.
Tajitahidi kidogo.
Usiseme utajitahidi. Nataka ubadilike, uiache kabisa hiyo tabia. Kwa sababu leo upo na mimi, kesho upo na mtu mwingine huko, utakuja kudhalilika mwanamume wewe. Utakuja kupata tabu.
Kwa hiyo mke wangu ana mpango wa kuniacha? Siniache bana.
Hapana, sina maana hiyo. Ila nimekusihi kama mkeo. Sasa kama unajitia ubishi, endelea na hiyo tabia yako, alafu uone mwisho wake ni nini.
Kwa hiyo Masai, mke wangu,
Hebu naomba mtu.
hii jamani. Mke wangu sasa ndo umekasirika kiasi hicho?
Mke wangu usinikasirikie.
Hamna bwana, sijakasirika.
Zusa ya kikosa zusa ya ukulinda
Niache bwana, saa mimi nishakuelewa.
Kwa hiyo utanipa kidogo. Ukinuna hivyo, alafu mimi mwenzako nimekwambia na ubwatu. Nipe hata kidogo bana.
Za huko kwetu salama tu, tumshukuru Mungu. Ah, haina shida, karibuni, karibuni sana. Yaani hamwezi amini, yaani haujui tu nimejisikiaje kwenye moyo wangu. Yaani jamani, karibuni tena. Basi nitawapikia kile chakula ambacho mnachokipenda. Si mnanijua? Sina shughuli ndogo, sina show ndogo, nitamiandalia. Haya, sawa, karibuni, haina shida. Haya.
Mke wangu, kuna wageni wengine tena? Yaani wageni wengine, yaani wageni wengine tena na wanaandaliwa chakula kizuri. Ule mwako kuna kunya bulolo. Kwani mke wangu ni wageni wangapi hao wanakuja?
Hey. Aha, sawa, nakuja kukufuata.
Yeah.
Haina shida, kama tu nishafika hapo. Haya, haya.
Mke wangu. Kanani yako?
Kuna mgeni na kumfuata hapo barabarani, ameshafika muda huo. Sawa.
Kanani yako mke wangu tena?
Usijali, tutakuja kumuona hapa hapa.
Yaani haka mgeni mbona katajuta. Kumbe mke wangu amefanya infection za mapishi mazuri hivi, kumbe kuna mgeni kanakuja. Sasa huyu mgeni ameula wachuya. Yaani naenda nazo ndichi. Najifungia kurubi ndani. Hiki chakula hawezi kula mtu mwingine. Haya mapishi ni kwa ajili yangu. Au mke wangu tu tunaambizana kuhusu wageni. Hivi mbona umepikiwa mimi hivi?
Cheko, usione kimya, nakuandalia sasa hivi, umesikia?
Hamna shida.
Aha, ndio ndani mara moja.
Hamna shida.
Haya.
Mimi ngoja.
Hivi unajisikia kama unachokiongea?
Chakula nimekipicha, ndugu zako wanawaleta hapa tu bila taarifa. Mimi sitaki ndugu zako wale. Wanakulaje chakula ambacho tulikuwa tumepanga bajeti ya mimi na wewe? Kwenye bunge la bajeti la hii familia tulisema mgeni akiongezeka haturuhusu.
Kwani sasa kupisha chakula ni mgeni kuja naye mimi mpaka waingie yaani waingie jikoni?
Wageni wa nyumbani kwenu mimi nawajua mke wangu wanakula sana, sitaki mimi.
Kwani lakini hivi
Yaani na sasa hivi naenda kukiwasha, yaani nakinukisha naondoka. Papa to papa. Don't cry no that is rich rich close to silence. Calling me no out.
oh, ndio wanakuja na nani?
Twende. Kumbe kaka, alafu na wewe unaniambia pumbavu wewe bro.
Kaka wanaketi. Tulio baba. Kile. Sasa mke wangu, leta hicho chakula kiko pale chini. Leta kakale. Ikatakashi. Alafu ndio tunapeana taarifa. Kaka, ngoja mimi nikuletee mambo ya chakula ule. Mke wangu mara naye uona niambia kuwa ndo kaka yangu kaja. Kaka, naye na shilingi rudia. Utawi hadi. Yaani kaka unaelewa sio wewe.
Shemeji.
Wikote, yaani wikote zizano. Yaani kaka. Kalawaga. Kalawaga tule kaka.
Naomba hata usihangaike.
Tena.
Kinasa.
Kaka. Mke wangu, mnawishe bro. Kaka, hai.
Hivi Kinasa,
Kaka.
hivi unaweza kuniambia labda tabia hii umefuata kwa nani kati ya mama na baba? Umefuata kwa nani?
Tabia gani tena wanyanda kaka?
Hii tabia ya uchoyo.
Kaka, mimi sio mchoyo kaka. Kaka, mimi ningekuwa mchoyo, ningeleta hiki chakula tule wote hapa. Ndio maana mimi nikileta tule.
Humulaga. Mambo yako yote nimeyasikia huko. Kinasa.
Kaka. Kaka.
Wewe wakushobokea mawali? Eh? Hivi waleze wetu huko kijijini au Wasukuma kwa ujumla waje wagundue kuna shoboka na mchele, si aibu? Unapigwa faini. Lingekuwa labda ni fugo la udaga au michembe, sangala au sato, au ungepata ntima, hapo watu wangesema all right, yes, very good. Mwah. Kinasa, umekosea. Wacha nizungumze.
Kaka.
Unajua kwa sisi tunaokufahamu maisha unaoishi hapa, wewe ni kingasti, wewe ni malio, kiujumla umeolewa
Oh.
au ana kazi yote nayo mpatia kipato.
Kiukweli shemeji yangu, unavyomwona Kinasa ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo alivyo. Hana kazi yoyote na hataki kazi yoyote, ni hata kwa bahati mbaya Kinasa hataki kufanya kazi. Kama unavyoona hapa nyumbani kwetu au nyumbani kwangu, silipi kodi wala VAT, ila umeme najilipia mwenyewe, bili za maji nalipa mwenyewe, kuvaa sijui kila kitu mimi mwenyewe. Iko chakula nachokitolea macho na kugombania hicho ni nguvu zangu mimi mwenyewe. Kinasa hashtuki, hasisimkwi wala chomwi chomwi na akili kwamba mimi hiki chakula nakitolea wapi. Ye baraka kufuka kwa mimacho tu na jiroho kulisimamisha kwamba chakula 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 chakula. Mimi kajua roho mbaya afanya ndugu zangu tu, maana wahesabia mpaka nyama na kuambia kula mfupa, kula kipande hiki, kula mpaka wewe ndugu yake. Ah, Kinasa amenishinda.
Kaka.
Ninavyotaka tu shemeji.
Kaka.
Tulia. Tena afanye shemeji, umekuja leo mtu dukuduku langu. Hiyo siku ambayo umepanga kuondoka nyumbani shemeji yangu, kistaarabu tu, naomba uondoke naye mdogo wako. Simtaki, ninachotaka mimi ni talaka yangu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, ukianza kusema hayo mambo tena, hayo mambo ni ya unyanyasaji kabisa mke wangu.
Shemeji, mimi Kinasa simtaki, simtaki shida wala kiraha.
Nisikilize basi kidogo mke wangu, nisamehe bana mke wangu, nisamehe, nisamehe kabisa mke wangu.
Unaona? Umeyataka.
Kaka huyo akisema mimi sifanyi kazi, mimi kuna siku mbona nimeenda kufanya kazi pale kwa jirani, waliniita nikawasaidia kufukuza mende ndani kwao, walikuwa wanasumbua. Walinipa shilingi 1000 nikaja nikampa hapa na yeye.
Na wamsikia mtu mzima ovyo. Kwa hiyo kwenda kufukuza mende kupewa shilingi 1000 ni kazi. Si ni utoto anaoletea huo?
Basi mke wangu nisamehe, mimi nakupenda bana, usiniache mke wangu, mimi nakupenda.
Kinasa, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba unisikize kwa makini.
Kaka, kama ongea nako basi hata
Wanasemaga kuwa ukitaka kujua mtu mzima sio lazima upigiwe kengele. Lakini wewe kengele unayo, iko kibaraza na kengele tayari kinaonyesha kuwa wewe ni mtu mzima.
kaka. Naomba uniombee msamaha kwa mke wangu kaka, mimi nakupenda, sitorudia tena. Mwana Maula, samehe jamani.
Si kwa upande wake. Si kwa upande wake hata kidogo. Na endapo unaondoka hapa sasa, sitaki uje nyumbani kwangu ulete kero kwenye familia yangu.
Msaliti. Utawa kaka na tarashokera ketu mwitiro wangu tuyundiko.
Na nyumbani kwa wazazi. Na nyumbani kwa wazazi sitaki tena uje uwe mzigo pale. Sisi tunatakiwa tutafute sehemu tutume kule, wewe ukawe mzigo pale. Umeshindwa ganda la ndizi, mtelezo hapa.
Ufanyi kazi yoyote, mwanamke ndo anahangaika, umeme, nyumba ya kwake, wewe umekaa.
Basi kaka niambia.
Na kama angenipigia simu akanieleza mimi haya, nisingeamini hata kidogo. Nimejionea kwa macho yangu. Wali, mchele.
Yangu sasa mbona hujanipa taarifa mapema kama kaka anakuja? Nisamehe kaka, niombe basi mke wangu
Nikupe taarifa gani sasa?
Fukuza.
nisamehe.
Fukuza kabisa aondoke.
Nilifukuze jamani.
Msikize shemeji. Huyu ni binadamu.
Ndio.
Nyamaza basi wakati naongea nawe nyamaza. Ndio nini?
Basi mimi binadamu kaka.
Binadamu punguani.
Anyuke.
Wanasema kukosa si kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Kweli kabisa.
Kwa hili naomba msamehe. Msamehe sana. Amekosea. Shemeji, kwa kukosea amekosea. Lakini naomba msamehe. Ila endapo atarudia tena, shemeji yangu, nipigie simu.
Nimekukumbuka pia. Hamna, shemeji katoka na siku ya pili leo. Lakini nahisi leo ndo anarudi kwa maongezi yake. Maana mimi Jumatatu alikuwa kuingia kazini.
Sana katoto. Hapa ndo nyumbani.
Tena wewe ndo kafika.
Ah, waifu huyo.
Haya bwana, baadaye. Jamani mume wangu.
Kawaifu si ndio baby?
Karibuni. Na wageni kumbe. Hamjambo watoto. Marhaba, marhaba za huko.
Yaani hapa mke wangu kitu nimeamua sasa.
Umeni wa jambo.
Nilivyofika kule kijijini nikaona hawa watoto wa dada yako nije nako. Mara ya kwanza sikalikuja aka katoto. Nikaona nikalete na kapacha kake. Si ndio?
Mama ni surprise.
Lakini kuna kale katoto kengine ka dada yako mkubwa kale kanaitwa kanani kale.
Kaswale.
Si ndio? Tulipofika pale custom pale kwenye stesheni wakafakamia maembe. Nikawa nawaambia hayo maembe na hizo sungwi mtaharisha, hawanielewi. Hawa watoto ndo nanili zao sungwi na hayo maembe yao nimewatunzia. Kwa sababu tiketi yake haijatumika, nilifanya process ya kuibadilisha. Kwa hiyo kesho kanakuja.
Kwa hiyo tunakumfuata mwenyewe hapo stendi.
Kesho kako hapa. Hata wewe mke wangu naweza kaenda.
Basi karibuni ndani, karibuni.
Haya katoto, twendeni ndani.
Nitampokea baby.
Lakini mke wangu nimekumisi. Nikumbatie kidogo jamani. Karibuni sana watoto, si ndio?
Twendeni ndani, twendeni.
Muenjoy maisha hapa kwa baba yenu. Jamani, kama mke wangu mimi sina kulipa. Kwani huko jikoni unakopika vitu haviungui? Una uhakika? Ule. Ntekeleka mwana wane na kulange. Tatu itandika kwa kike. Ulipo. Tatu inaandikwa hivi. Kwani mwalimu wako wa mahesabu ni nani? Kaambie kakilaja hivi. Kaache haya mambo, akuelekeze vizuri kuhesabu, uandike hizi tatu vizuri. Mwambie mjomba amesema hivi, unifundishe. Sijui unanielewa vizuri. Bakuelekeze siza kwa sababu wewe uleta kiwe usome kete. Ulemo no Mama Samia. Walulete lense yetu iza 10 na rais nkima. Jemedari. Njoo hapa bana wewe jemedari. Ka jemedari hata. Niambie shida nini nisimulie. Hili ndio jemedari ni Simba. Yaani hata kama mimi sikuachana na hili limelegea legea. Yaani dada yako kati ya kitu ambacho alifanya mambo ya ajabu akajifungua ni hili lidume. Yaani hili jemedari limechukua akili zangu mimi kinasa. Yaani natamani hili ndio lingelikuwa toto langu la kwanza. Ndio mimi nakwambia sasa hapo ningewa natembea mtaani na mimba hivi. Upo. Nisimulie tatizo nini? Niambie.
Njema tu.
Sasa njaa inakuuma, yani njaa inakuuma kwenye hili ghorofa kubwa hivi, ni nyumba langu ni kubwa hivi, unasikia njaa. Mke wangu hujawapa chakula hao?
Nimetoka kula muda sio mrefu Hapa hiyo njia inatoka wapi tena?
Njaa inawauma. Hamjashiba? Sasa sikiliza. Nisikilize wewe mkubwa mkubwa wewe. Acha kulegea bana, hebu changamka. Changamka kidogo. Unakuwaje hivyo mlegevu legevu? Hebu angalia ile jemedali lilivyo eh. Keti shimba. Upo mke wangu. Sasa nenda kule jikoni angalia hivyo vitu anavyokaangiza mke wangu, si ndio?
Sawa mdogo, asante.
Chukueni chakula mle, sawa?
Sawa mdogo, asante.
Mjinome. Haya, nendeni mkale. Nenda. Kumbe hapa tunafundishana masomo hayaendi, kumbe watoto wana njaa. Amenikwaza.
Mo, mbona ghafla umebadilika kwa malaika?
Hata shetani akibadilika anakuwa malaika. Unajua watoto wale mke wangu. Unajua mke wangu, kumnyima mtu chakula ni dhambi. Hivi chakula sijui manini ni vitu vya kupita.
Yaani unajua, yaani sikuamini, maana unaingia unatoka. Yaani sikuamini hata kidogo.
Ndio kaamini sasa. Yako hata shetani akibadilika anakuwa malaika. Kama mama yangu kanapiga simu. Mayo. Imwashi niwelake. Yawiza yakoroko. Ii balendelea siza kinehe. Ii katari kama wajaga kwa sababu batewaha. Ndio sasa baadaye. Na huku tulila dilomela hana bageni. Haya wabeja sana mayo. Kama mangu aka ndo kamepiga simu.
Una furaha leo.
Nakapenda sana. Sana. Sasa mke wangu nisikilize. Acha watu wale. Wakishakula wakishiba ni baraka ndani ya nyumba. Haya mke wangu, twende tukalale. Twende.